Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika wiki elekezi kwa ajili ya wanafunzi wanaojiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wamefika hapa katika ukumbi wa Nkrumah, ukumbi maarufu, ukumbi wenye historia kubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikubwa Afrika kilichotoa viongozi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Lakini katika siku ya leo tutapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi waliofika kwa ajili ya kupata usajili na maelekezo namna watakavyoweza kuishi katika chuo hiki cha Dar es Salaam na mazingira mbalimbali. Lakini pia wameambiwa au wameelekezwa kutomwamini kila mmoja. Kila mtu ametoka katika sehemu yake kwa ajili ya kuja kupata elimu chuo hiki cha Dar es Salaam. Na pia tutazungumza na baadhi ya wanafunzi na pia wazazi wao, watatueleza nini hasa wanachotarajia baada ya kufika katika chuo hiki cha Dar es Salaam, na pia wazazi wana yapi ya kueleza vijana wao. Hongera kwa kupata fursa kuchaguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana na namshukuru.
Umechaguliwa katika kozi gani?
Nimechagua katika kozi ya journalism.
Unaitwa nani na tutarajie nini katika kozi ya journalism?
Naitwa Asha Bilali Musa. Nitarajie mengi sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana katika moyo wangu.
Katika tasnia ya habari, unaona kitu gani ambacho wewe kinakupa passion ya kwenda kukifanya, kwa sababu unakuja kwenye fani ya habari na SJMC au katika taasisi hii tuna vyombo vyetu vya habari kama unavyotuona sasa hivi tuna Mlimani TV. Unapenda kufanya vipindi gani?
Katika vipindi vya habari vya kutangaza vitu mbalimbali, yani napenda sana.
Tangaza vitu vingi, kuna michezo, kuna hard news, kuna urembo.
Napenda kutangaza michezo, pia hizo hard news pia napenda. Yani napenda sana yani.
Karibu.
Asante sana.
Na mtoto wangu anaitwa Moses Ansame David Ndosa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kusikia kwanza mtoto wangu amechaguliwa kuingia kwenye chuo ambacho ni chuo kongwe kwa East Africa na kwa Tanzania. Nachotaka kumwambia mwanangu Moses ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina watu wengi, kina makundi mengi, kina watu wa aina mbalimbali. Kilichomleta mtoto wangu hapa ni kusoma na azingatie masomo. Achana makundi ambayo hayana tija kwake. Achana marafiki ambao sio wazuri kwake. Azingatie kile kilichomleta hapa kwa ajili ya kusoma, asome vizuri, afaulu vizuri, aweze kulisaidia taifa la Tanzania.
Mimi kitu ambacho nimekuwa nikimueleza kuanzia mwanzo, ilikuwa nikimwambia kwamba uko hivi kama ulivyo, uko sawa kwa sisi wazazi, lakini hatujui zaidi ya hicho. Lakini hiki ulicho nacho kaendelee nacho. Utakapofika chuo usiingie kwenye grupu. Mara nyingi grupu ndo zinasababisha kuwa hivi. Jua ulikotokea, jua maisha ya nyumbani. Utakuta wengine wana magari, wengine wana mafriji, wengine wana kila kitu. Hapana, we nenda kama ulivyokwenda. Kwa hiyo mimi ninawaasa wazazi wenzangu, tusinyamaze. Uzuri chuoni kuna simu. Tusimalize wiki nzima, siku nzima, siku mbili tatu hujawasiliana na mtoto wako. Hofu itamuijia pale ambapo utakuwa unamwambia ehe, saa hizi uko wapi? Ehe, unafanya nini? Una changamoto gani? Pia mfundishe pia namna ya kutumia hela, hasa wavulana. Wanaweza wakajikuta wanagawa hela kwa wasichana. Kwa hiyo wewe mzazi unakuwa unasomesha watoto wawili at the same time bila wewe kujua. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na umwombe Mungu sana akuongoze kujua namna ya kumfuatilia mtoto wako. Asante.